Mwanaume mwenye tabia hizi usimuache, ukimpoteza utajuta. Tabia ya kwanza, mwanaume mgunduzi, mwanaume mchunguzi, mchunguzi wa hisia zako. Sisemi anayechunguza simu yako, nasema mchunguzi wa hisia zako, anayegundua mapema unavyohisi, anayegundua mapema unavyowaza, anayegundua mapema umekasirika, anayegundua mapema hisia zako ili aweze kukusaidia kwenda kwenye hisia zako nzuri zaidi au kukusaidia kuendeleza hizo hisia zako. So wako wanaume ambao ukiwa na hisia yoyote ya kuhuzunika, ya kuumia, ya kuumwa, ya majonzi, ya machozi, hasikii, haoni mpaka umwambie kwa kinywa. Kwa hiyo ukiona ni mgunduzi wa hisia, never leave him. Mbinu au mwanaume mwenye tabia nyingine ya pili, msikivu. Mwanaume anayekuelewa, mwanaume aliyeko tayari kukusikiliza, mwanaume aliyeko tayari umrekebishe makosa yake, mwanaume aliyeko tayari kukwambia makosa yake ili akusikilize unasema nini, mwanamume aliye tayari kukusikiliza unamshauri ushauri wake. Kuna watu wana wanaume ambao hawasikilizi, hawashauriki. Wa kwako anakusikiliza na sio tu kukusikiliza, unaona anafuata ule ushauri, anautendea kazi ule ushauri, uwe wa tabia yake au uwe kitu kingine, anautendea kazi. Usimuache. Tatu, mwanaume mwenye huruma, a man with compassion, a man with mercy, anayekurehemu na kukuhurumia, anayeona kabisa kwamba unaumwa akajali, anaona kabisa umefiwa na ndugu yako akajali, anaona kabisa wazazi wako wana hali fulani akajali, unayemhadithia kuhusu masomo yako akajali, unayemhadithia kuhusu maumivu ya mzazi wako au kupotea kwa mzazi wako akajali, unayemhadithia kuhusu ndoto yako ambayo au background yako ulivyopitia kwenye mahusiano yaliyopita, ukaona kabisa ana huruma isiyo feki, yuko kwa ajili yako, he is there for you. Usimwache. Nakwambia tena, usimwache, kwa sababu utajuta, kwa sababu ulimwengu una watu wa hivyo wachache sana.